Maandamano ambayo pia yalikuwa yameweza kupangwa kuweza kufanyika hivi leo kule Tanzania tayari inasemekana yameweza kuanza rasmi. Baadhi tu ya vijana wakijitokeza katika vijiji mbalimbali ama katika towns mbalimbali kule Tanzania kuanza maandamano yao licha tu ya serikali ya Tanzania kuweza kutoa onyo kali hapo jana ama kutoa ilani kuweza kusema tu ya kwamba itahakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ataweza kufanya maandamano hivi leo, kitu ambacho pia inaonekana tu tayari vijana walikuwa wameweza kujipanga kwa sababu maandamano ambayo pia yameweza kupangwa na Watanzania inaonekana tu ni kana kwamba serikali ya Tanzania imeshindwa control kabisa, kwa sababu the last time tuliweza kuona waliweza kuua watu wengi zaidi ama watu wengi tu zaidi waliweza kufariki katika maandamano ya wakati wa uchaguzi, na pia tu wengine wakaweza kupata majeraha makali zaidi. Na hivi leo tu watu wengi tu wanaangalia Tanzania kuweza kuangalia wataweza kudeal vipi na hii situation ambao pia wameweza kujipata ndani, ambao pia tayari vijana mbalimbali wameanza kujitokeza kwenye barabara ili kuhakikisha tu kwamba wanafanya maandamano ya amani ambao pia walikuwa tu wameweza kuipanga, na ni issue ambao pia watu wengi tu zaidi wanafollow pale katika social media kuweza kujua kipi ambacho pia kinaendelea kule Tanzania, ambako pia tayari wana Gen Z wameweza kujitokeza kuanza maandamano yao. Inasemekana tu ya kwamba pia tu viongozi wa makanisa mbalimbali wamesema tu ya kwamba wataweza kujitokeza kuweza kuungana na vijana ili kuweza kufanya maandamano ya amani, kuonesha tu ile support ya kwao kwa vijana ambao pia wamesema ya kwamba wanatafuta haki yao, ambao pia wanamtaka tu Samia Suluhu aweze kuondoka kwa sababu hakuweza kuchaguliwa kwa njia ambayo pia inastahili, kitu ambacho pia Suluhu alisema tu ya kwamba tayari ameweza kuapishwa na hajui kipi ambacho pia Watanzania wanaandamana, akisema tu ya kwamba baadhi ya watu ambao pia wanajitokeza kuandamana wameweza kulipa, situation ambao pia inaweka maisha yao hatarini kabisa, kwa sababu tu tayari ameweza kusema tu, aliweza kusema kwamba hakuwa tayari kuweza kudeal nao, na alisema tu ya kwamba pia ikizidi hivi leo basi huenda tu akazima network ama akazima tu mitambo kule Tanzania, kwa sababu the last time tuliweza kuona aliweza kuzima TV na pia akazima internet, na kitu ambacho pia watu wengi tu wanasubiri kuweza kuona itakuwa kwaje, kwa sababu sasa hivi tu siku ni ndefu zaidi, na sehemu mbalimbali tayari zimeweza kuanza maandamano, wameanza kuchoma tile kule Tanzania. Ni issue ambayo pia inaendelea tu kutia wasiwasi zaidi kwa Watanzania ambao pia wako nyumbani, kwa sababu last time ilisemekana kwamba kuna baadhi ya watu ambao pia waliweza kufuata mpaka nyumbani wakaweza kuuliwa kule, kitu ambacho pia ni very sad zaidi. Lakini issue ambayo pia itakuwa tuna follow over the day, itakuwa na update kila kitu ambacho pia kinaendelea kule Tanzania katika Udaku 254. Au na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu ili tukupatie story ambazo zina trend mitandaoni.